Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV, leo tumekutana tena katika kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'aan. Baada ya kipindi kilichopita tulimalizia na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea mama yetu mpendwa Mama Aisha radhiyallahu anha kwamba msomaji wa Qur'ani moja kwa moja atakuwa hasa yule aliyesoma Qur'ani kwa kufuata tajwidi, kwa maana ahkami alquran alkarim, atakuwa maa as-safarati alkirami albarara. Lakini pia yule ambaye atakayesoma ili hali akiwa anagugumia, kwa maana anateseka kuisoma Qur'ani mpaka analipata neno, huyu atapata malipo mara mbili. Maana yake ni kwamba ile nafasi ya kuwa karibu na malaika au kuchanganywa na wale malaika VIP, hili ni kwa wale ambao wanaisoma Qur'ani vizuri. Ama wale wanaojifunza wanahangaika hangaika kuelewa Qur'ani, wakisoma kwa utata sana, hawa wanapata malipo mara mbili, kwa maana ya aina yake. Ile nafasi ya kuhangaika peke yake anapata daraja, kwa maana anapata malipo, na kuja kupatia lile neno kulitamka pia anapata daraja. Hapa ndo anapata daraja mbili. Maana yake ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV, si kwa maana yeye anaingia kuwa zaidi ya yule aliyesoma Qur'ani ili hali yeye ni mahirun bihi. Yule anakuwa na daraja ya juu kwa sababu anaisoma akijua, huyu anahangaika ili aijue. Wakati huu anahangaika kutafuta daraja hiyo ya mahirun bil Qur'ani na mutqinan lil Qur'ani, basi yeye wakati huu anahangaika anapata malipo mara mbili pale anapoweza kuunganisha herufi neno mpaka kupata aya nzima. Huyu analipa mara mbili uhangaikaji wake na kule kuja kupatia. Kwa hiyo hawezi kulingana na yule ambaye anaisoma Qur'ani bila shida yoyote. Kama anna Allah azza wa jalla, kama ilivyo kuwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika yuwadhihu lana fi muhkami kitabihi, katika kitabu chake kilichokuwa muhkam, kwa maana madhbut, Qur'ani tukufu, anna alladhina yudawimuna ala tilawati alqur'ani, wale ambao wanadumisha usomaji wa Qur'ani ana al-laili wa atrafa an-nahari, kipindi cha usiku, wa atrafa an-nahari, na asubuhi na jioni, kwa maana na incha za mchana, akimaanisha bilghuduwi wal asal, wanasoma Qur'ani usiku na mchana, wayamaluna biahkamihi, na wanafanyia kazi hukumu za Qur'ani, wayahdharuna mukhalafata, na walikuwa wanaogopa wakawa wanatahadhari kwenda kinyume na matakwa ya usomaji wa Qur'ani. Ulaika, hao, yuwaffihimullahu ma yastahiquna, Allah atawalipa wanayostahiki, wanayostahili watapata mina thawab, wanastahili kulipwa thawabu wao kwa sababu wana hofu ya kuharibu kitabu cha Allah. Lakini kuna watu wanasoma Qur'ani leo hata woga hawana, hawana tahadhari yoyote, utafikiri ametunga yeye. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo kuna ofa inatoka kwa ile mtu anaogopa tu kuharibu, mpaka anaamua kwenda kwa walimu wamsomeshe ahkami, ajue qiraati, ajue riwayati, ili asome Qur'ani vizuri. Hii nafsi ya kuhangaika namna hii, Allah amemwandalia malipo anayostahili miongoni mwa thawabu. Lakini wayudhaifu lahumul ajra, Allah atawaongezea maradufu malipo min fadli, kutokana na fadla yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na fadla yake Allah ameahidi kuwalipa malipo makubwa watu hawa na kuwadabo kwenye malipo ambayo ya vitendo vile ambavyo wao wanavifanya vya kuhangaikia kuisoma Qur'ani vizuri. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina yatluna kitab Allah wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur.
Huyu ndio Allah. Anasema katika Surat Fatir, innal ladhina yatluna kitaba Allah, kuonyesha kwamba msomaji wa Qur'ani Allah atampa kwa fadhila zake malipo maradufu kutokana na kutahadhari kutoharibu Qur'ani, bali ana thawabu nyingi. Akisema innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale wanaokisoma kitabu cha Allah, wa aqamu sala, lakini si kusoma tu, wakafuata mafundisho ya Qur'ani. Ndani yake kuna mafundisho, kwa maana swalini, wakadumisha sala tano, wa anfaqu mimma razaqnahum. Pia ndani ya Qur'ani kuna amri ya watu watoe alivyowaruzuku Allah, wakafuata mafundisho hayo, bali wa anfaqu mimma razaqnahum, wakavitoa vile ambavyo sisi tumewapa, sirran wa alaniya, kwa siri na dhahiri. Kwa maana wanaotoa kwa siri kuwapa watu wasijue watu wengine, kama vile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iweka wazi, unapotoa mkono wa kulia basi wa kushoto usitambue kilichotoa mkono wa kulia, ishara ya kwamba hata rafiki yako uliofuatana naye ukiamua kumsaidia mtu basi mfumbie tu mkononi asijue huyu bwana akatoa nini. Hiyo ndio sirra. Lakini wa alania, na wazi wazi wanatoa sadaka zao. Kwa mfano msikitini inatangazwa kuna sadaka labda ya kujenga choo au pameharibika sehemu fulani au karabati wa jambo fulani. Kwa hiyo pale kuna utoaji wa wazi wazi ili kuendesha gurudumu la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna zaka inayotolewa wazi wazi, hii akatoa wa alania. Yarjuna, watu hawa wanataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tijaratan lan tabur, tijaratan lan tabur, wanataraji kulipwa malipo, kwa maana biashara isiyo ya hasara. Lan tabura kwa maana laisa fiha khusran, kwa maana biashara ambayo haitakuwa na hasara. Wanataraji kwa Allah tijaratan, biashara lan tabura, isiyoharibika, isiyo na hasara, hakuna fihi bawar wala khusran. Kwa hiyo maana ukifanya biashara na Allah tarajia hakuna hasara. Maana yake hawa watapata malipo yasiyo pungufu, bali na mbadala juu yake. Liwafiyahumullah, liwafiyahum ujurahum, ili Allah subhanahu wa ta'ala awalipe malipo yao. Wanahofia tijaratan lan tabura, liwafiyahum ujurahum, ili Allah aweze kuwalipa malipo yao, wayazidahum min fadli, na aweze kuwazidishia katika malipo hayo kutokana na fadla yake. Ndiyo kule tulipoona kwamba Allah atawalipa min athawabi yudhaifu lahum al-ajra min fadli. Ndiyo Qur'ani inasema kwamba liwafihum ujurahum wayazidahum min fadlihi, kwa maana watakuwa na nyongeza kutokana na fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Innahu ghafurun shakur, Mwenyezi Mungu yeye mwingi wa kupokea maghfira, mwingi wa kusamehe watu wanaomuomba maghfira, lakini shakur, mwingi wa kukubali shukurani. Kila unapomshukuru Allah, Mwenyezi Mungu kulipa shukurani zako. Kila unapomfanyia, unapomuomba maghfira Allah, Mwenyezi Mungu yu tayari na ni mwepesi wa kupokea istighfari zako. Ndio maana anasema innahu ghafurun shakur. Ila ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, min alayati wal ahadith allati tubayinu fadla tilawati alquran, zinazobadilisha ubora wa kuisoma Qur'ani. Kwa tumeona ubora wa kuisoma Qur'ani namna gani, anayesoma Qur'ani anakuwa nani? Kwa yule ambaye hana uwezo wa kuisoma Qur'ani anakuwa nani? Tumeona, lakini malipo anayoyapata ya aina gani pia tumeyaona. Wa thawabin adhim kama tulivyoona inda Allah azza wa jalla. Anasema watathbutu ma liqari alqur'ani alkarim min fadlin kabir, yanathibiti kwa msomaji wa Qur'ani miongoni mwa fadla zilizokubwa na thawabu zilizokuwa kede kede inda Allah azza wa jalla. Tunayaona kama ifuatavyo. Namba tatu, baada namba moja kuona ubora wa Qur'ani, namba mbili tumeona fadhila au ubora wa kuisoma Qur'ani. Atakayesoma Qur'ani anakuwa bora kiwango gani? Tumeona watakaokuwa na daraja ya karibu na malaika. Tumeona wale ambao watakaolipwa malipo mara mbili, lakini tumeona thawabu wanazoongezewa kutokana na usomaji wa Qur'ani, bali Allah huwaongezea na maghfira. Kwa hali hii itoshe kuwa msomaji wa Qur'ani tukufu ana fadhila kubwa na ana thawabu nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na usomaji wake wa Qur'ani kwa namna yoyote iwavyo. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV, tu breki kidogo. Baada ya breki inshallah tutaendelea na kipindi chetu pendwa kuingia katika nukta yetu ya tatu, kuona umuhimu wa kuisoma Qur'ani tukufu. Wafaqana Allah. Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Ijue Qur'ani, tunaendelea katika nukta yetu ya tatu isemayo ahamiyatu taallumi alqur'ani alkarimi wa taalimihi. Umuhimu wa kuisoma Qur'ani, lakini si tu kuisoma bali ukishaijua wa taalimihi na kuifundisha. Kuna umuhimu mkubwa ndugu mtazamaji katika kuisoma Qur'ani, lakini kuifundisha Qur'ani. Kwa hiyo ukiisoma ukaijua, una dhima ya kuwasomesha wasiojua, lakini kabla hujaijua una dhima ya kujifundisha Qur'ani ili usije ukasoma Qur'ani kwa majaka, bali uje uisome Qur'ani kwa ahkami na kwa tajwidi. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV, tunaendelea kwa kusema taalimu alqur'ani alkarim fardhun, tena fardhu kifaya. Kwa maana msomaji wa Qur'ani ukishaijua Qur'ani, kwenda kuifundisha Qur'ani kwako wewe ni fardhu kifaya, ni lazima. Lakini katika nyinyi wasomaji au katika sisi wasomaji wa Qur'ani tutakuwa wengi, watatu, wanne, watano tu katika mji mmoja, akajitokeza mmoja kwenda kuifundisha. Hapa ndio inapopatikana fardhu kifaya. Atakapofundisha mtu mmoja Qur'ani pale, watu wakahudhuria darasani, khalas, inatosha kwa wale walimu waliobaki au wajuzi waliobaki kutopata dhambi. Maana yake ni lazima, inaitwa kifaya. Maana yake yatosha mtu mmoja akafikisha ujumbe kuwawakilisha wale. Lakini kama haikusomeshwa Qur'ani eneo hilo, wote wako hapo, kila mtu anamtegea mwenzake, atafundisha yule, atafundisha yule, watu wanapotea, watu wote kijiji kizima wanapata dhambi, au mtaa mzima, wale waumini wote ambao wanaijua Qur'ani, wale walimu wote wanaingia kwenye dhambi kwa sababu ya kutokifundisha kitabu cha Allah, ili hali wajuzi wa kitabu hicho wapo ambao ni wao. Kwa hiyo ndio maana nasema kuifundisha Qur'an ni fardhu kifaya, kwa maana mmoja akijitolea yatosha wengineo kutopata dhambi, bali atakayepata thawabu za kufundisha Qur'ani ni yule tu anayefundisha, wale hawapati thawabu hizo. Wao wamepona tu kupata dhambi kwa sababu mji hausomeshwi Qur'an. Lakini si hivyo tu, wa hifdhuhu wajibun, kuhifadhi Qur'ani ni wajibu tena wujuban kifaiya. Kuisomesha ni fardhu kifaya, lakini kuihifadhi Qur'ani ni wajibu tena ni ulazima ambayo wa kifai, kama tulivyotoka mwanzo kifaya. Kwa maana watakapohifadhi watu fulani kitabu cha Qur'ani, watu wanne, watano, sita, wale wengine watano sita wao hawakuhifadhi Qur'ani bali wanaisoma tu Qur'ani, kwao hakuna shida. Lakini kama wote hawajahifadhi Qur'ani watakuwa kwenye makosa, kwa sababu maadui kama tunavyosikia mitandaoni kila siku wanaendelea kutunga Qur'ani mpya na kutangaza hii ni Qur'ani mpya. Kama hamjahifadhi Qur'ani, Alafu hiyo misahafu mlikuwa mnategemea ikawa imechomeka moto au imeharibika, mtaletewa madukani vitabu ambavyo vinaitwa Qur'ani, utafanyaje? Maana yake kama hujahifadhi Qur'ani kuna wasiwasi ya kusoma kitu ambacho sicho. Kwa hiyo na kawaida hifdhi siku zote inakusaidia pamoja na kuangalia, huku naangalia huku na hifadhi. Kwa hiyo utafikia wakati utasema nilikuwa nishike msahafu huu, ukafikiria labda msahafu huo kwa vile umehifadhi wewe ukahisi hii ni riwaya nyingine, ukaona uko sawa, kumbe ni msahafu ambao umetungwa wa kihuni na sio ile Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni vyema watokee watu waliohifadhi Qur'ani, likitokea la kutokea wale watakuja kutukomboa kwenye balaa kama hilo, kama ilivyotokea kipindi kile cha wale Mongolia kule Hispania walipouawa wanachuoni wengi. Kilichotokea, kuna wataalamu wengi waliohifadhi Qur'ani na vitabu vya dini walikimbilia Misri na wengine walikimbilia maeneo mengine kwa lengo la kwenda kuilinda dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo walipokwenda kule wakawa wanatema kilichokuwa katika bongo zao, na vile ambavyo walivyobeba vichache viliendelea kuwa ni asset ya Uislamu. Kwa hiyo kama wasingehifadhi wangechapa nini kule Misri? Kwa hiyo tunaombwa Waislamu wote tuwe mahafidh wa Qur'ani, lakini tuwe wasomaji wazuri wa Qur'ani ili tuizoee na tuisome na tuje kuwa miongoni mwa barara alkiram. Ni wajibu kuhifadhi Qur'ani, tena wajibu wa kifaia, yatosha kama watahifadhi watu kadhaa, lakini wasikosekane mahafidh ala al-umma, katika umma huu wa Kiislamu, hata la yanqati'a tawaturu, ili ile tawaturi na mfululizo na ile chain isikatike, wala yatataraqu ilayhi tabdilun, na isije ikajipenyeza ndani yake ubadilifu au mabadiliko yoyote, wale wanaobadilisha badilisha baadhi ya maneno ndani ya Qur'ani isije ikajitokeza. Kwani wewe hafidh al-Qur'an utaambia la, mimi nimehifadhi, sio hivyo. Kwa hiyo utaweza mapema tu kugundua hapa kuna tabdil ambayo utataraka, au taarif, au isije ikajipenyeza upotoshaji wa maandishi. Inawezekana katika uchapishaji wakapotosha kwenye uandishi. Kwa hiyo wewe uliohifadhi itatutosha kuwa ni tegemeo letu hatimaye kwenda kuondoa tatizo hilo. Fa in qama bidhalika qaumun, wakitokea watu wakasimamia hilo, sakata anil baqin, kwa wale waliobaki kwao madhambi yatakuwa yamepakatika. Maana yake hawatoadhibiwa, hawatopata dhambi, kwani mahafidhi wapo na wafundishaji wapo. Wa illa, kama hakuna hafidh, hakuna mfundishaji wa Qur'ani, athimu jamia, wote wataingia kwenye dhambi. Walaqad kana ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam la yatawana, hakika mtume alikuwa hazembei fi iblaghi man maa, kuwafikishia watu walionao, mina sahaba, katika masahaba, kila siku akiwafikishia bima unzila au unzila alayhi min alayat, kilichoshushwa kwake miongoni mwa kila ikishuka haraka kuteremka aya hiyo, basi hufikishia masahaba ili waweze kuhifadhi, hatimaye wawe mahafidhi wengi na wasomaji wengi, ili kisitokee kile cha kuweza kuharibu au mabadiliko yoyote yakitokea, wengine waweze kutatua. Wa taalimihim, na mtume alikuwa hazembei na kuchelewa kuwafundisha iyaha, hiyo Qur'ani itakaposhuka au maneno ya Allah, faura nuzuliha, ghafla, haraka tu ikiteremka maneno ya Allah. Haithu qad amarahu Allah, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipomuamrisha jalla wa ala bidhalika, alimwamrisha hivyo fi qaulihi ta'ala, maana Mwenyezi Mungu amemwamrisha mtume wake kwamba nitakapokuletea ujumbe wowote kupitia Jibrail alayhi salam, fikisha ujumbe wangu kwa maneno haya yafuatayo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Anamwambia mtume wako, aye mtume wake, ya ayuha rasul, we mtume wangu nakwambia, balligh ma unzila ilayk, fikisha ujumbe niliyokufikishia, fikisha ujumbe ambao unzila ilaika, umeshushiwa. Manake ikishuka tufikisha hapo hapo. Wa in lam tafal, kama hukufanya hivyo haraka ya kushuka ujumbe wangu na kufikisha kwa masahaba wako, Fama ballaghta risalata, itakuwa hujafikisha. Hata ukifikisha kwa baadaye, mimi sitaandika kuwa wewe umefikisha ujumbe wangu kwa sababu kufuata amri. Sikiliza aya hiyo. Allah anamwamrisha mtume wake afikishe faura nuzuli, kwamba akichelewa tu moja kwa moja anahesabiwa hajafikisha ujumbe. Kwa hiyo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akifikishiwa ujumbe dakika hiyo hiyo na dakika hiyo anashawaambia masahaba na wanaifanyia kazi, maana yake na sisi tunatakiwa tuhifadhi Qur'ani haraka iwezekanavyo, tuwafundishe wasiojua haraka iwezekanavyo, ili tuepuke na hiyo kwamba fama ballaghta risalata. Anapoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake na sisi ndivyo hivyo hivyo, kwani Allah anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lakini kwa nani? Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Kwa hiyo lazima tuwe tunatambua sisi mtume wetu ndio kiigo chetu. Tunamuiga kwenye lipi? Kila aliloamrishwa kufanya nasi tunafanya, ila yale ambayo yako nje na uwezo wetu, kama mtume mwenyewe alivyotuambia. Kuna mambo sisi tunashindwa, kama vile kufunga mfululizo, kama vile kuamka usiku mfululizo, lakini liljasadi haqqun, walillahi haqqun. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi tunatakiwa tuvitende kwa mujibu wa utaratibu. Tukiweza kumwiga mtume kwa kupitiliza, yatatufika yale ambayo sisi hatuna uwezo nayo. Kwa hali hiyo, yale tunayoweza lazima tumfuate mtume kwa kadri tunavyoweza, kama alivyotuambia Allah, ittaqullaha mastata'tum. Tunatakiwa kumcha Allah kwa kadri ya uwezo wetu kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma la shakka fihi, na miongoni mwa mambo ambayo si hatuna shaka nayo, anna al-ummata al-islamiyya khairu umma, ni umma bora, ukhrijat linnas wa kitabuha afdalul kutub, na kitabu chao ni kitabu bora. Lidhalika kana wajiban alaiha, imekuwa wajibu kwa umma huo an alla ta'lu juhdan fi tablighi alquran, wasije wakazembea kutoa juhudi zao katika kufikisha Qur'ani, wa taalimihi, na kuifundisha. Warasulu salawatullahi wasalamuhu alayhi yubayinu lana anna khayra nnasi wa afdalihim wa anna khayra nnasi wa afdalahum alladhina yashtaghilu alladhi yashtaghilu bitaallumi alquran, ni mtu bora, watu bora katika watu bora ni wale wanajishughulisha kujifunza Qur'ani au taalimihi au kuifundisha. Wadhalika fima thabata an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam, imethibiti Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu pale alipokuwa amesema, qala, alisema hivi, Mtume Muhammad amesema, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye alijifunza Qur'ani kisha naye akaenda akaifundisha. Hii hadithi inatufungia kwa leo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'ani. Tutaishia hapa kwa leo. Allahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane tena katika kipindi kijacho.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.